Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku na tariki ya leo. Mimi ni wako Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja kukuambia ya kwamba nimekuja kabisa nikupatie moja kwa moja habari zetu za siku ya leo, nikikwambia ya kwamba bisodo na bisodo kabisa binaendelea kusikilikana katika uwanja wa mapambano. Nikwambie tu kama leo ni kule ng'ambo ya Uvira, Plaine de la Ruzizi, akukulia lisasi hata moja. Ati banachunga le 15, banachunga basikilize le 15 bitakuwa namna gani. Lakini adui yeye anaendelea kufanya deploiement. Lakini kuna magari ambayo ilitoka ng'ambo za Walungu inakuya Bukavu, mulikuwa basoda bawili, batatu, baine. Donc ile lukololo ya waaskari haiko tena. Inaonekana kama M23 inaishiwa kabisa. M23 inapiga kapata. Wa ndugu zangu, M23 inapiga kapata. Hey. M23 inapiga kapata. Bananza kosa deploiement paske bote benye biko na bebewa katika uwanja wa mapambano biko bana kufa fariki bien kabisa, bana bapika mpaka banaishiwa. Aha. Wandugu zetu wazalendo huku ng'ambo za Kabamba na Katana wamemshika tretre umoja ambaye ni muuaji na anauisha watu yote kabisa. Tutaenda tunachambua. Yaani wamemshika, alikuwa ndani ya gari ya ONG, na hapa kabisa inaonekana kama gari ya ONG iko inatumikishwa zaidi kubeba magaidi kwenye mahali ambapo watoto wa mama wazashu wako. Na hapa kabisa wameshika gari ile na wale watretre. Kulikuwa mama na baba mmoja ambao ni watretre. Tungali tunatafutisha majina yao ili kwamba tupate kuwatia nje hadharani na tuoneshe kama hawa batretre bote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Kama vile tulivyowaambia, tutatembea katika mama hule, tutamtembelea mama hule ambaye aliyeujisha watoto wake, aliyetaka kuujisha watoto wake, lakini sasa Holly Officiel na Kolomboka walijaribu kufanya kitu kwa ajili ya huyu mama, na huyu mama alijisentir kabisa aleze, na kwa sasa amekuwa na mabadiliko huyu mama. Na hapa kabisa tumeshukuru Mungu kwa kuwa amerudia kushukuru, na tumemuoji katika mikrofoni yetu ya Holly Officiel. Na hapa kabisa tumesema dada Ani Mapendo, Mungu akubariki sana kwa kazi ambayo unaendelea kufanyia watoto wa Kongo. Hatutasahau kabisa, maana ulikuwa namba 1 kabisa kusema tusaidiane na huyu mama, tuangalie kitu gani tunaweza kufanya. Unajua, unaweza kupatia mtu leo, kesho, lakini kesho yake hautampa, na ile njala inaendelea kukua. Lakini unapompatia na anapata hata gisi ya kuchuruza, ya kufanya kazi zingine za mikono, ile ni kitu ya mzuri sana, ni msaada mkubwa. Basi acha kwanza tumsikilize huyu mama kitu gani anavyosema ng'ambo yetu. Acha leo tusikilize huyu mama jinsi gani amepokea kitu kidogo kutoka kwa Kolomboka, na haiko kwa Kolomboka tu, ni kwa watu wote ambao kabisa walitaka kumsaidia. Jambo mama.
Jambo sana baba. Natuka ninashukuru Mungu sana kabisa. Kolomboka kabisa, ninaona kabisa munanisaidia. Mungu ababariki kabisa. Nilikuwa nishafika mwisho ya kukata tamaa. Mungu ababariki zaidi sana.
Sasa kwa nini ulitaka ujisha watoto juu ya njala na nini? Sasa viliendeka juu utakiosha watoto?
Maisha baba, maisha iko ngufu.
Hatuna kazi, hatuna kwa kulima, maake maisha tu ya kusumbuka zaidi.
Unajua saa yenyewe tulisikia kama unataka ujisha watoto yako juu ya njala, bilitusumbua akili, tukajiuliza vitu mingi sana. Alafu sasa kwa muda huu tunashukuru sababu tunaona watoto viko wanacheza na viko bien, na mimi naona unaanza churuza makala, ni mzuri sana.
Antuka ninashukuru sana Kolomboka kwa hii msaada kabisa. Napiganisha kujishe makala napata kabisa kanama kabunga na ndagara wana kalegime watoto wanakula, mtu akifaidike ile 1000 francs, na ninashukuru kabisa, mubarikiwe.
Asante sana mama. Unaona, na haiko Kolomboka njo mwenye anafanya hivi hivi, vinafanyiwa na kampuni ya Holly Officiel ambayo kabisa inapenda ikusaidie. Ni mimi tu msimamizi na mimi tu mwenye nilijikaza tu tufanye hivi, lakini ukiendelea mzuri, vitu vya mingi vingali mbele yako tena sana. Alafu kinaweza kuwa mzuri sana, inaweza kuwa mzuri sana kabisa. Naona batoto biko wanacheza wanafurahi, ushukuru hata batu wenyewe walijikaza kusudi upate kale kitu kidogo.
Antuka bote Mungu ababariki kabisa, Mungu abazidishie, sijui niseme nini. Vraiment mulinitoa mbali kabisa, nashukuru zaidi.
Asante wandugu, munasikia nyi wenyewe jinsi gani huyu mama anashukuru. Alikuwa anataka ujisha watoto, lakini Mungu anasaidia watoto hawakujishiwa tena na naanza kufurahi. Lakini si mwenyewe peke yake, kuna wengine ambao wako na nia kama na hii ambayo wameanza kusikia njaa, shida, mateso inakuwa ni magumu sana, lakini Mungu. Kwanza nyinyi wenyewe mumejisikilia, na tunasema kabisa asante kwa kila mtu yeyote mwenye amejitoa kwa ajili ya kusaidia Wakongomani kabisa. Muendelee kufanya wema, maana wema utaikutana kule mbele. Na hapa sisi Kolomboka pamoja na Holly Officiel ni sherti kabisa tuendelee kabisa, tukitenda mema tutatendea mema yule yeyote ambaye anaweza kutufikia, na tuangalie jinsi gani tunaweza tukafanye katika uvumilivu wako. Na hapa kabisa tunawaambia kama Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, huyu ametafuta kimya ya wakongomani wote, na ni kizuri sana tena ni mzuri zaidi kwa wale ambao wanakuwa mbali na karibu, wanaokuwa nje, wanaokuwa karibu, wote kuendelea kufanya kazi na kusaidiana. Maana unapomsaidia mtu mmoja katika nchi ya Kongo unasaidia wazalendo wote. Ile ni kitu ambao mnapasha mjue, sababu uzalendo haiko tu wale wenye biko wanapigana, hapana. Na wazalendo wengine ni sisi ambao tuko hapa tukienda nafanya kazi ya kusaidia wengine, na hata wewe kule kwenye diaspora, kule kwenye uko, na wewe ni mzalendo. Wakati unafanya moja hatua ya kwanza na unafanya hatua ya pili, kama ule mama angelikufa jana, hata kufa tena, maana Mungu anaendelea kufanya kitu kwa ajili yake. Huyu ni mama Nyabade, sawa vile mnavyowajua, mnavyomjua, ama sawa vile mnavyomsikia. Na huyu mama alikuwa nataka kuujisha batoto yake bawili ba mapasha, alikuwa batoto bawili bafie ba mapasha, la tulisema hivi vitu mbele kidogo, lakini mnasikia shukurani ambaye anafanya sababu anaanza kuchuruza makala, na hii ni kitu ya mzuri sana, ni kitu ya mahana. Ikiwa tunaweza kupata wengine, nayo haiyakuwa shida, na Mungu atatusaidia tu petit a petit, tutaenda tunafikia lengo nzuri sana kabisa. Kuna watoto ambao wameteseka, walipotea kwa vita, nao tunaenda tunawawazia ni kitu gani tunaweza tukafanye ili kwamba upendo iendelee kuonekana katika nchi yetu, na tuendelee turudishe ile nguvu ya uutu. Yaani inabidi tuwe watu na tuwe na ile banaita roho ya uutu. Yaani ni kusema ya kwamba wakati yoyote hauna tena ile utu wema, yani unapoteza asilia ya kuwa mtu duniani.
Ndio kwa maana nitaweza kuambia wamama, wa baba, wa kaka, wa dada, wa ndugu wote, mahali ambapo mlipo, fanya mema. Ile mema yenye uko unafanya utaiona kule mbele. Usifanye li kwamba watu wakusifu, usifanye li kwamba watu wakushukuru, usifanye li kwamba wewe ufanye kama vile unasema nafanya kwa ajili ya uzalendo wangu. Na hii ni kitu nzuri sana kabisa. Leo tulituma drone yetu iende kutembelea ndugu zetu mahali ambapo wanapokuwa kwenye edikota kubwa yao, lakini inaonekana ya kwamba empêchement ilikuwa mingi, na kesho atakuwa amefika. Na hapa tutakapomuoji kesho, tutamuoji direct hapa kwenye studio yetu, tutamuoji direct naye atatuambia kama amefika namna gani na bimekuwa namna gani, maana nimeongea naye na ananiambia kama tayari anakuwa kwenye mlima ya kufika, na hivi kesho atakuwa amefika kabisa, na mambo itakuwa ni mazuri tena mazuri sana. Nicole Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais, ni mimi kabisa hapa nikimsalimia dada Anita Mapendo, Ani Mapendo, nakusalimia kabisa ha, dada yangu kabisa, nikikupa moja kwa moja jambo kabisa. Antuka tunasema asante sana kabisa, nitaendelea kuwatupa na kuwasalimia nyinyi wote. Tunasalimia watu wote ambao wanakuwa ndani ya kundi ama ndani ya familia yetu ya Holly Officiel kabisa. Tunasema jambo kwenu ba mama na ba papa na ba ndugu zetu eloko ya makasi. Leo tulikuwa na thème ya mzuri sana mfamie kabisa. Tulikuwa na thème ya refuge, maana kuna batu wengine ambao banapenda kukimbia, banaacha manyumbabo, banaacha maparcelles zabo, banaacha byabo, banakimbia. Sasa biko nakimbia vita. Vita baikimbiake, vita unaikalaka kunyumba. Unaikala kunyumba kenye kitakuwa kikuwe meusitoke. Maana gani ya kuikala kunyumba? Ili ukitoka bile vinyanguzi bitakamata nyumba yako, banaingiza mu batu bengine, banakamata parcelle yako, banaujisha, na sawa wewe unakia rudio unakutana bashaka ujisha. Unakutana ile empire yabo, ile empire hima kama ndio hima inaendelea, inaanza fanya kazi, na unaona banapata fasi ya kabambi. Lakini wakati ya mkimbii na wakati ambapo muna résister mwinchi yenu, kwa kweli mukirésister na itakuwa mzuri. Sasa tunayo huzuni sana, maana kuna mainchi zilipokea Wakongomani. Baada ya kupokea wa réfugiés congolais, sasa bali bakamata banenda batupa mukisanga kwenye kuko manyama. Hawa bandugu ni bandugu ambao walikimbiliaka Malawi. Sasa balikamatiwa bana batupa mukisanga, mukisanga fasi kwenye hakuna chakula, hakuna batu balikuwa pale kwanza bo balikimbiaka. Unaona kama hii ni vitu vibaya zaidi sana. Opinion internationale muangalie OMS na wengine bale batu, mko watoto, mko ba mama, mko ba baba, abajue kwenye biko. Abajue kwenye biko vraiment. Na hii kitu inaleta huzuni sana kuona batu banaweza kamatiwa kama vile manyama. Ce sont des Congolais bali batupaka mukisanga, bengine bakakia bakabatupa mufasi moye hivi Mutanzania. Kule kwenye bali batupa Mutanzania nako hakuna hata chakula. Unaona, hivi ni vitu moye vyenye binaleta huzuni sana. Kama unaweza kuwa mtu mwenye unaweza tesa mwenzako au ujipatie valeur wewe mwenyewe, uone kwanza kama eske mimi nikienda ishi pale vitawezekana. Sasa unatuma mwenzako njo aende pale, unamtesa nini, bile ni vitu vibaya sana bandugu yangu. En tout cas, Ningelihitaji bandugu yetu ba Tanzania batuangalilia babatu babatoshe pale kwenye biko na babalete kabisa mungini fasi ya mzuri, na ikiwezekana babapandishe magari babarudishe kwabo, baketesikia kwabo, c'est bon. Eh? Kama ni batu ya Bukavu babarudishe Bukavu, kama ni batu ya Goma babarudishe Goma, c'est bon. Inaweza kuwa mzuri sana kama aba ba réfugiés congolais benye banateseka hivi, inaleta huzuni, bababa, bamama, batoto banateseka sana. Kukimbia ukimbizi ni makosa. Nyie Mungu munakimbia, wewe mtenda Bulaya, mkikimbia bazungu batawasikilia huruma. Mzungu mwenye akusikilie huruma analeta bunduki ya kukuua. Mzungu mwenye iko nasaidia bagahoko, iko nasaidia baimbwa juu bakukimbize weye. Unaona kabisa huyu mzungu anaweza kukusaidia nini? Ndio kwa maana mimi nataka niwaambie Bakongomani tuwe macho, tufunguke sasa akili, tupigane vita, tushinde hii vita. Huyu nani Jikaka asitudanganye, asiwaingie mkichwa, anze kubaonesha unaona, unaona, unaona. Ile maloba sukari munajua haiko wa kwanza kutulobeka. Bote banatulobekaka hapa, banatulanjika, banatupika mabongo zimwa za danger, tunaloana shie bote, tunakubali, tunawapatia mavua yetu. Lakini sasa nafika kwele kiti ya bokonzi kule, kukiti ya bokonzi kule. Hey, bwana, abataonaka tena kama tunakuwaka na abataonaka kama tena tunakuwaka kabisa. Unaanza ona sasa banaanza kufanya nini? Banaanza kutupitapita, banaanza kutuzarau, banaanza kutuuisha. Njo hivi vyenye tuko tunapitia hako hapa shie bote. Shie njo benye tulibapatia ile kiti ya bokonzi, shie njo tulibapatia vile vyenye biko banasemea hako sai. Nini kinya tukufanya? Mavua shinjo tutuko na bapatia mavua. Kama ni ba député ni shinjo tulibapatia kwa bu député, kama ni ba président shinjo tulibapatia kwa bu président. Mais ba kwanza kutuua ni abo. Ba kwanza kutukache ni abo. Unaona Jikaka asitudanganye, alishatembea huko na yeye njo sasa anaanza tembea, aende kubami, aende kuba pastere, aende kumakanisa, aende wapi, juu tu aangalie kama anaweza reseire tena kurudia kukiti ya bokonzi. Jikaka sutosheke papa. Tosheka na ule umamiliari wenye uko nabo ubukule suko pastere basi walo kwe padiri. Walo tengeneze mahopitali, ufanye masomo. Kwanza kusiku yako sikuonaka hata masomo moya yenye ulijenga, sikuona hata hopitali moya yenye ulijenga. Ima hopitali yote ma reference ya Bukavu ya hapa Goma, Mobutu ndio aliachaka ima reference, ima ma hopital general iko hapa. Mobutu na bazungu na wazia na ba Belge, je ne sais pas, mais ile ni mahopitali za zamani. Hiyo hôpital de référence ya Bukavu na hiyo hôpital de référence ya Goma ni mahopitali za bazungu. Jikaka we au kujenga hata panda 18 ans ku pouvoir. Hakuna hata kutengeneza barabara Bukavu, hakuna hata kutengeneza hata lijiwe hautiaka hata. Alors unataka tena urudie kukiti ya bokonzi juu uendelee kututesa. Sasa objectif yako sasa ifike ku tenir compte, unakuma unapata cha mtema kuni, utasikilia kumwili yako. Objectif yako tunepiga kapata. Tunepiga kapata deja. Wandugu zangu wapendwa, ambao mnaendelea kunifuata kabisa kwa siku ya leo kabisa, mambo iko butamu sana. Donc ni kusema bagahoko banaendelea kupata cha mtema kuni, banaendelea kupata vyenye walikuwa wanatafuta. Ah, wazalendo batoto yetu mubane pale, Kongo ni yetu. Wazalshu batoto yetu mubane pale, Kongo ni yetu. Ata balete grenade, Kongo ni yetu. Ata balete missile, Kongo ni yetu.
Ata balete kamikazi, Kongo ni yetu. Resistance ya batoto ya mama, VDP en tout cas volontaire, ba volontaire vaillant ba kabisa, tunabapenda sana bandugu yetu waza shu batoto ya mama, muendelee kupigania nchi yenu na courage, courage kabisa, courage kabisa. Mi niko na besoin kabisa benye biko Minova kule, benye biko nani, ni batumia ta mai ya kunywa. Benye biko Minova, muchunge mwa hii semaine inakuya, Mungu atanisaidia, ndabatumia mai karto ya mai ya kunywa. Naituma kule mikono ya drone yetu yenye iko kule, mai ya kunywa mtaipata kabisa. Juu muko na besoin ya mai kabisa, na hii ni kitu ya maana sana. Nefiske karto moya isaidia hata batano basita, antuka itakuwa inanisaidia sana, sababu na mimi naonesha kale ka effort. Na hapa kabisa ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe. Kabisa tunaendelea kutenda mema, tunaendelea kufanya yaliyo mema. Sisi hatuko batu ya kurudia nyuma, inabidi kabisa, na ikiwezekana kabisa, Mungu akinipatia njia ya kufika kule Msidi Kivu, ndafika fasi yote kwejikota yote, mimi nabaachia kitu kidogo ambayo Mungu ametupatia, maana Mungu ametubariki na ataendelea kutubariki. Na ninajua kuna watu wengine ambao wanasema Kolomboka na mie niko nyuma. Kolomboka niko nyuma. Antuka twende nyuma ya watoto wetu ili kwamba tupate kufanya kazi ya mzuri sana. Wandugu wapendwa wazalendo, kwa siku ya leo huku ngambo za Kabamba wameshika watretre wawili waki wa mama, ni mama mmoja na baba mmoja, na kuwashika ni batretre ambao wameuisha watu na kiasi kikubwa sana. Hapa na nyinyi batretre ya Bukavu na Goma musikilie hapa, na nyie lwenu lutaimbwa, mutakokotewa sa umashingo, mutakokotewa.